Donald Trump amenusurika katika jaribio lingine la mauaji lililopangwa kufanywa na Ryan Wesley Routh mwenye umri wa miaka 58 ambaye amekamatwa akiwa na bunduki aina ya AK-47. Trump ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya Republican amenusurika kupigwa risasi wakati akicheza gofu katika klabu yake iliyopo eneo la Western Palm Beach, Florida nchini Marekani. Mtuhumiwa huyo alionekana akiwa ameshikilia bunduki aina ya AK-47 huku akisogea umbali wa mita kati ya 300 hadi 500 kuelekea alipokuwepo Trump, ndipo aliposhambuliwa na risasi na maofisa wa usalama wa viongozi, jambo lililomfanya asalimu amri na kutiwa mbaroni. Taarifa zinadai Routh atafunguliwa mashtaka hivi karibuni wakati uchunguzi wa kubaini iwapo ana uhusiano na kinachoendelea katika pande mbili za mzozano baina ya Russia na Ukraine ukiendelea. Msemaji wa kampeni za Trump, Steven Cheung, alitoa taarifa kuwa kiongozi huyo yuko salama. Tukio hilo limetokea ikiwa imepita miezi miwili tangu kijana Thomas Matthew Crooks auawe kwa kudunguliwa na askari wa kulenga shabaha, yani snipers, baada ya kumrushia risasi Trump na kumpalaza katika sikio lake la kulia. Tukio hilo la Trump kunusurika kuuawa lilitokea Julai 13 mwaka huu eneo la Butler huko jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. West Palm Beach ni eneo ambalo lipo umbali wa maili takribani 5 kutoka eneo maarufu la Mar-a-Lago, na mwenendo wa mashambulizi ya risasi dhidi ya Trump yanatajwa kuendelea kuchafua taswira ya kitengo cha siri cha ulinzi wa viongozi ambacho kimekuwa chini ya msukumo na ukosoaji mkubwa katika kipindi hiki cha kampeni. Ofisa wa polisi wa eneo la Palm Beach yalipo makazi ya Trump kwenye eneo hilo lenye uwanja wa gofu, Ricky Bradshaw amesema mtu huyo alisogea hadi umbali wa mita takriban 300 hadi 500 karibu na kiongozi huyo na kabla ya kurushiwa risasi kati ya 4 hadi 6 na kusalimu amri. Uamuzi wa kumrushia risasi ulifanywa na ofisa wa kitengo cha siri cha ulinzi wa viongozi nchini Marekani ambaye aliona mtu akiwa ameshikilia silaha akikaribia fensi iliyopo eneo hilo. Maganda matatu ya risasi yanayodhaniwa kuwa yalitumiwa na mshukiwa aliyekamatwa na silaha aina ya AK-47 yaliokotwa eneo hilo, na tayari uchunguzi unaendelea kubaini iwapo mtuhumiwa aliiharibu silaha yake kabla ya kukamatwa. Uchunguzi huo pia unalenga kubaini iwapo ofisa huyo wa kitengo cha siri cha ulinzi wa viongozi alianza kurusha risasi baada ya kumuona mtu huyo aliyekuwepo na silaha ama kulikuwa na shinikizo lingine lililomfanya achukue uamuzi huo. Kwa mujibu wa mashuhuda, mtuhumiwa baada ya kurushiwa risasi alikimbia kwenye gari na kutokomea, jitihada ambazo hazikuzaa matunda, kwani mashuhuda walikariri namba za gari yake, jambo lilorahisisha vyombo vya ulinzi kumfuatilia na kumtia mbaroni. Ofisa Bradshaw amesema baada ya kumpekua kwenye begi lake wamebaini kuwa alikuwa na GoPro camera na kipande cha kigae ndani ya begi lake, vitu ambavyo bado haijafahamika alikuwa akivitumia kwa kazi gani. Amesema eneo hilo la uwanja wa gofu alikuwa limezungukwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu Trump sio rais aliyoko madarakani, lakini endapo angekuwa ni rais, huenda basi eneo lote lingekuwa limezungukwa na maofisa wa usalama. Na naomba nimnukuu Bradshaw, amenukuliwa akisema kama angekuwa rais basi eneo lote la kuchezea gofu lingezungukwa na askari, kwa sababu sio rais, basi maofisa wa polisi na usalama wanapelekwa maeneo ambayo kuna kiongozi wa aina hiyo. Nadhani sasa itakuwa ni vigumu kwa watu kusogea katika maeneo ambayo atakuwepo Donald Trump, amesema Bradshaw, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, seneta wa eneo hilo kwa tiketi ya Republican Lindsey Graham amenukuliwa akisema hofu yake iko kwa kitengo cha siri cha ulinzi wa viongozi ambao wanaonekana kushindwa kumlinda Trump baada ya kunusurika kuuawa kwenye shambulio la kwanza Julai mwaka huu. Hata hivyo, gavana wa Florida Ron DeSantis amenukuliwa akisema ofisi yake itafanya uchunguzi huru kwenye jaribio hilo la mauaji, huku akisema umma unastahili kupewa ukweli kuhusiana na hiki kinachodhaniwa kuwa ni mauaji dhidi ya Trump. Trump ameandika ujumbe akisema yuko imara baada ya kunusurika jaribio lingine la mauaji. Wakati huo, Rais Joe Biden na Kamala Harris tayari wamepatiwa taarifa ya kinachotajwa ni jaribio la mauaji dhidi ya Trump, ambapo ikulu ya Marekani imeandika kuwa imefurahishwa kusikia kwamba mwanasiasa huyo yuko salama. Kwa Kwa mujibu wa mgombea wa Democrats Kamala Harris ameandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kuwa nimepewa taarifa ya kuwepo urushaji wa risasi karibu na makazi hayo ya Trump huko Florida. Machafuko hayana nafasi nchini Marekani. Amenukuliwa Kamala Harris akichapisha katika ukurasa wake wa Twitter, zamani amini X kwa maana ya zamani Twitter. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa kina kuhusiana na tukio hilo.